Mwanafunzi mzuri sio mjuaji mbele ya mwalimu. Mwanafunzi mzuri ana nafasi ya kumsikiliza mwalimu, ana nafasi ya kumuuliza maswali mwalimu, ana nafasi ya kushirikisha hofu zake, hisia zake mbele ya mwalimu, kwamba hapa ninaona mimi nashindwa. Ana nafasi ya kueleza udhaifu alionao. Mwanafunzi mzuri anamweleza mwalimu, mimi hapa siwezi, hapa siko vizuri, hapa nimejawa na hofu. Mwanafunzi mzuri ana nafasi ya namna hiyo, anaeleza namna ambavyo hawezi, akielewa kwamba mwalimu ana nafasi ya kumsaidia. Mungu wetu na atukuzwe. Hatari tulionayo ni pale ambako tunakuwa walimu kwa Roho wa Mungu. Wakati mimi nakaa na watu kwenye mashauri ya kichungaji, unakaa na mtu unamshauri, unamweleza kwamba hii njia unayokwenda sio, afu anagoma. Afu wakati mwingine unamuuliza kwa nini umekuja hapa? Unamuuliza hilo swali, afu nashangaa, anashangaa kwa nini unamuuliza swali hilo, anambia kwa nini umekuja hapa? Kwa sababu kama umeenda kwa daktari, afu daktari anakupatia tiba, anakwambia hii tatizo lako unahitaji operation, hii lazima operation ifanyike, afu unamwambia hapana, mimi naomba tu nipe vidonge tu, nipe vidonge tu, nipe vidonge tu.